Walio wengi wanaanza kunongoneza uko de village kiwango ndi itenda, lazima niongee kwa sababu mnataka mimi niongee.
Baba.
Tenda.
Hii message niko na adresse mu watu ya B1, ba garçon ya B1. C'est pour la deuxième fois.
Amen. Alisoma.
Sikilize.
Siko na devraje mwenye alisoma.
Hii ni safari ya pili kwa vijana wa B1.
Alisoma na lugha 10.
Mpaka kwa sasa niko najiuliza maswali. Je, wale wa vijana wanagaili uongozi wangu au la? Lakini mjue kwamba mazoea ni tabu.
Kabisa.
Safari ya kwanza nilikuwa na msiba pale mklasta ya kwanza wa ndugu Zanza. Vijana wa BE walikuja wakafanya fujo usiku pale mpaka kuripusha moto. Nilimezea na nikavumilia. Safari ya pili ya leo.
Simu ziko wazi. Sapora.
Surprise.
Sasa usikie sasa tena ni yeye.
Eh.
Jamani, mimi nilijua hivi.
Hata Mungu alifupisha na wanapisha.
Usikie kwanza mambo kwanza ndio naenda.
Hata Mungu alifupisha kanapisha.
Safari ya pili ni huu msiba wa mama.
Shida ni nini? Mungu aliumba wafupi na warefu.
Jana vijana wa BE tena wakaja kufanya lile lile ambalo walilifanya pale. Sikilizeni taarifa hii vijana wa BE. Mimi ni kijana kama nyinyi, lakini nina uwezo wa kuwazidi. Kwa kuongoza tu nina uwezo wa kufanya kile ninachokitaka juu yenu. Kwa hiyo niwape taarifa hii tu mkae nayo, iwe mara ya kwanza na mara ya mwisho kurudilia tena kitendo kama na hichi. Ikijirudia tena, mimi nitakula na nyinyi sahani moja. Na jiadrese kwa vijana wa wapi?
Wabe wakosa adabu
Na kama ni bangi, kwenye kijiji changu niko na wavuta bangi sana.
kubazidi,
Na kama ni pombe, kwenye kijiji changu niko na walevi.
kubazidi
Msifikirie kama mnakuja kufanya madesordre, wanawaona na kuwaacha, labda wanawaogopa.
bakosa adabu
Wanaenda na kauli ya yule ambaye mnamdharau nyinyi.
Kabisa.
Sasa ole kwenu mkirudi tena.
Tunawakaribisha
Murudi tena. Na mimi pombe naikunywaga. Mama Jane yuko pale atashuhudia. Na kunywaga pombe sana. Na mimi ni mkaaji wa BE. Sawa. Nimeomba niongee ili hadharani.
wakosa adabu.
Jamani, ijapokuwa wanasema kwamba mtu akishafariki hanaga mabaya, lakini ukweli lazima utangazwe. Huyu mama, nina masikitiko makubwa kuachwa na huyu mama. Kwanza ni dada yangu. Dada yangu. Lakini pia alikuwa mtu chupavu sana kwenye kijiji changu. Alikuwa mshauri wangu sana. Kwa hiyo ninapompoteza huyu mama, nimekaa na huzuni sana.
Kiswahili ni kigumu.